Twenzetu kwenye gari.
Vipi bosi?
Naona jambo limeshaanza kuwa gumu.
Kwa nini?
Sasa kama mtu amefariki unategemea nini tena? Acha tuanze.
Wale wanataka nini?
Hao wanamuulizaga mjomba Fukufuku.
Kwa umewaambiaje?
Amini mwajibu kama ulivyoniambia.
Sawa. No. Baadaye.
Oh.
Halo, mjomba wangu amekufa? Mbona mi sina hizo taarifa? Na kama amekufa, kwa nini mi nisijue? Haiwezekani, angekufa mi nisingekosa kupata hizo taarifa. Sawa, hebu ngoja nifuatilie hili swala.
Tom,
Niambie shangazi.
una shida gani baba yangu?
Hapana, niko sawa tu shangazi.
Hapana, nakuona kama hauko sawa.
Hapana shangazi, naomba tu nipate muda nikapumzike.
Hamna, sio ulivyo, mimi sijakuzoea ukiwa hivyo bana.
Shangazi, nahitaji muda mwingi wa kupumzika, naomba nika.
Hapana, kama kuna kitu kinakusumbua, unatakiwa ushauri wa mtu mzima, niambie.
Hapana shangazi, naomba nikapumzike.
Webe, hivi hizi taarifa ninazozisikia ni za kweli?
Taarifa gani?
Si kuhusu mjomba Fukufuku amefariki?
Taarifa hizo umezitoa wapi?
Mi ndo ninavyosikia mjomba Fukufuku amekufa.
Hapana, hajafariki. Ila Mbise ndo alinipaga taarifa hizi nisambaze.
Mbise?
Ndio.
Mbise si amekufa?
Mbise hajafariki, yuko hai.
Sawa, asante kwa taarifa.
Unajua ukishaoa ndipo utaanza kuwa na familia sasa. Unaona?
Nadhani itakuwa ni jambo la heri pia mzee wangu.
Mara nyingi ndivyo. Chelsea. Halo.
Kumbe hata mjomba Fukufuku hajafa. Ubuyu wote hapa ninao. Asa nafikaje?
Okay, sasa nakutumia location, njoo hapa tuonane.
Sawa.
Huu ni mwanzo mzuri. Ehe. Hebu tueleze sasa.
Cha usiku. Hebu tuambie bwana.
Ubuyu bila pesa mambo hayaendi.
Ah ah. Ngoja wachi. Cha usiku mbona tuliungisha sana. Hebu tuambie ukweli.
Haya samaki hata pesa utoi wewe, lakini uko mbio. Kwa taarifa nilizopata, mjomba Fukufuku hajafa. Ndiyo, mjomba Fukufuku hajafa.
Kwa hiyo
Ila kuna mtu tu amemzuia kuja mjini.
Huyu mtu unamfahamu?
Haka, mimi simjui. Ila kwa taarifa nilizozipata ndo hizo.
Samahani mzee, maana nilikuwa nishalala.
Sikia, nahitaji Beni akamatwe haraka iwezekanavyo. Sawa?
Hamna shida.